Kwanza ni wasihi wanasiasa tuache mambo ya kupeleka siasa kwa mazishi.
Na Kimani Ichung'wah akizungumza haya ambayo hakuwa anajua yanaweza tokea katika eneo hili la Limuru. Na baada tu ya Kimani Ichung'wah kuweza kuyazungumza haya, ndivyo baadaye mambo yakafanyika yasiyokuwa mambo ya kawaida. Na Kimani Ichung'wah ameweza kupinga vikali na akaweza kusema kwa wanasiasa ambao wanapeleka siasa kwenye matanga pamoja na kupeleka mehemehe kwenye mazishi. Na akaweza kupinga vikali kwa wanasiasa hao na kuwanyoshea kidole cha lawama, na akaweza kusema kama kuna mwanasiasa ambaye ataweza kupatikana akienda kwenye mazishi anakupeleka siasa zake, basi aweze kuchukuliwa hatua. Na mtazamaji, ukitazama hali sio hali tena, hali ni kwa wabunge pamoja na wanasiasa kutetea maisha yao na pia kuweza kukimbilia usalama wao. Na eneo hili liligeuka na kuwa eneo la vita, wengi wao hata wakijaribu na kuwa karibu kupoteza maisha yao, wengi wakikosa mpaka mahali pa kukimbilia.
Kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao.
Magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua.
Unaona serikali kama inaogopa kukosolewa?
Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa, kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida, kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini serikali ingeweza kuogopa kukosolewa, na pia hakuna mtu ameongea siasa. Watu wote walikuwa tu wanatoa rambirambi kwa familia na kusalimia watu, ilikuwa tu ni hivyo, hakukuwa na siasa.
Tukaanza kuona za ile Mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imereserviwa.
We have seen today is an attempted assassination of the former deputy president of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror.
Mimi nilikuwa nimesimama.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Ngodho. Mi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
Na hivi ndivyo walivyofanya mpaka wakapasua kioo cha gari la aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, na baadaye Gachagua akishindwa mpaka ataweza kuzungumza nini, kwa sababu anawindwa na maadui wengi.